Mbunge sasa anawakilisha na mambo ya mipango na uwekezaji ya nchi nzima. Katika muda ambapo hayupo, simamieni hizo shughuli zinazohusu maendeleo kwenye kata zetu. Ninyi ndo wabunge wakazi wa maeneo yenu pale mlipo. Kitokea diwani ukataka ubunge, utakosa ubunge na utakosa na udiwani. Manyoni oye! Nasema haya ili watu watulie, wafanye kazi, waache kuwaza madaraka. Tuna watu wana shida nyingi. Hili limeshaanza kuwa tatizo sasa. Nilisema juzi Iringa, narudia na hapa. Limeshaanza kuwa tatizo la watu kuwaza vyeo kila dakika, kugawana vyeo kila dakika. Kila dakika watu wanawaza vyeo, ubinafsi. Wewe unawaza cheo, unawaza tena uchaguzi wa mbali kabisa. Kwa nini ufanyii kazi hicho ulichonacho? Kama wewe ni diwani na pale kwenye kata yako kuna wananchi wanalalamikia ardhi, kwa nini utumii nafasi hiyo utatue lile tukuone? Kwa nini unasubiri cheo badala ya kutatua tatizo kwa cheo hicho ulichonacho? Ndio mambo ya kuwaza vyeo, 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 kugawana madaraka. Ndio maana nikasema pia nimemwelekeza waziri wa TAMISEMI abadilishe ile sheria ambayo inataka madiwani kila mwaka wachague makamu mwenyekiti. Kila mwaka ni makambi ya uchaguzi, uchaguzi. Wananchi wetu wanadhulumiwa viwanja, wao wako bize kugawana vyeo. Kila eneo watu wanawaza, kila eneo watu wako safarini kufukuzia vyeo. Watu wana shida, wenye dhamana wanawaza vyeo, wanawaza madaraka. Pale ulipopewa, kwa nini usipafanyie kazi sasa tuone matunda yake, hata tukuombee? Mtu anachaguliwa hata hajaapishwa kwenye nafasi ile aliyochaguliwa, anawaza mwenyekiti aliyepo wa halmashauri ama makamu mwenyekiti aliyepo adondoke, yeye ndo awe makamu. Amepewa mwenyekiti wa kamati, hata hajaufanyia mwenyekiti wa kamati, anawaambia si mnaona ninavyofaa kuwa makamu. Kila halmashauri nilikozunguka, migogoro ya ardhi chungu nzima, hata ya mashamba hatutatui. Ya kuita wazee tu watuambie hili shamba la urithi ni la nani, hatutatui. Watu wako bize na vyeo, bize na. Ndio hilo ninalosema pia, mwacheni mbunge afanye kazi na ninyi wengine wote kwenye nafasi mlizonazo kaeni, fanyeni kazi. Watanzania wana kero za msingi, wana kiu ya maendeleo. Kiu Watanzania walionayo sio nani awe nani. Kiu Watanzania walionayo ni maendeleo na kero zao kuondoka. Sasa katika maeneo mengine na wataalamu wetu wanaacha, wanaweka utaalamu pembeni, wanaingia kwenye safu. Na ukishaona wanaingia kwenye safu hivyo na ushabiki chungu zima, ujue tayari dili zinapangwa hapo. Dili zinapangwa kwamba akiingia huyu, akiingia huyu, dili zetu zote tutakuwa tumeshindwa. Dili zetu zitakuwa zimekwama.
Na ikija ikatokea sasa na watu hata hawajawahi kuona mtu mwenye shida wala hawajawahi kuishi kwenye shida, hawawazi shida za watu, wanawaza raha zao na vyeo na deals. Sasa ukisimamia haki za watu, ukawafuta machozi wanyonge, ukawafuta machozi wanaolia, ukakemea walafi, unaona magenge ya wahuni na walafi na wezi na mitandao yao wanavyosimama. Na mimi niwaambieni, kama Daudi alimpiga Goliathi, nitawashikisha adabu wezi wote. Watu wanaonewa, kila mtu anataka kuwa Mr. Nice. Kila mtu anataka kuwa Mr. Nice, aonekane mtu poa, mtu mzuri, ana busara, kwamba hata wezi anawaongelesha kwa busara, hata wanyang'anyi anawaongelesha kwa busara. Wanyonge wakilia si tija kwao. Mimi busara ya aina hiyo sihitaji, nitawashikisha adabu walaghai, wezi, wanyang'anyi. Watu wameajiriwa, wameaminiwa, wamesomeshwa kwa kodi za walipa kodi wa Tanzania, wamevuja jasho wa Tanzania. Mimi nimeshakuwa pale hazina, hakuna Mtanzania anayelipa kodi kwa kuwa ana ziada, kwamba ana fedha nyingi mpaka ameamua aigawie na serikali. Anajibana. Watoto wa Kitanzania wanasomeshwa, akishamaliza kusoma anapata bahati katika muda ambapo wengine watoto wao hawajapata ajira, yeye anapata ajira. Akishapata ajira anaenda anawaibia wale ambao walimsomesha, na mshahara anao, haridhiki, haridhiki. Ingekuwa kila moja ukipata dirisha hilo unaiba tu. Wengine ambao tulishakuwa huko kwenye fedha tukaamua kuchota, nyie mngepata wapi vituo vya afya? Mngetoa wapi? Unaenda kwenye mikutano, unapunguza siku ili serikali isipate mzigo wa gharama. Unafika asubuhi na unaingia moja kwa moja kwenye mikutano, na ukimaliza siku hiyo hiyo unasafiri, utalala huko huko ukiwa safarini, ili kubana matumizi, serikali isipate mzigo. Unajua una Watanzania wana shida, unakataa maisha ya mikogo, alafu wengine wameaminiwa, fedha zinafika pale walipo, wanagawana. Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana, walipoambiwa ziara inakuja eti wakarudisha. Nikasema pumbavu zao, hakuna kurudisha, fyeka. Eti tumerudisha, eti tumerudisha fedha. Kwa hiyo tukiwaona mrudishe, tusipowaona mtuibie. Sasa nimekuja na huku na hapa nimepata taarifa Nimepata taarifa zimeletwa fedha za miradi, ujenzi wa jengo la utawala bilioni 1, umaliziaji wa nyumba ya mkurugenzi milioni 100, ujenzi wa nyumba ya wakuu wa idara milioni 70. Akaunti ya maendeleo zimechotwa zaidi ya milioni 200. Akaunti ya amana zimechotwa zaidi ya milioni 250. Akaunti ya mapato ya ndani, akina mama hawa wanatafuta mkopo hata mama anauza kifungu, anauza vifungu vya mboga mboga, anauza vifungu vya dagaa, anashindwa kumlisha mtoto wake aliyeko mgongoni hata kitumbua siku nzima, lakini analipia meza. Halafu hawa walioaminiwa na wana mishahara wamechota fedha hii. Huyu aliyekuwa mweka hazina naambiwa sasa hivi alishahamishiwa, yuko mkoa wa Songwe. Yule muhasibu nani huyu anaitwa Mwakapala, nani huyu muhasibu mwingine anaitwa Edward Kilumbu, nani huyu aliye kaimu anaitwa Eliamini Mauki, nani huyu aliyekuwa mweka hazina anaitwa George Pasco. Wamechota fedha, watafutwe hata ambao walishahamishwa popote walipo, wakamatwe wawekwe ndani. Na waziri uko hapa, naibu waziri wa TAMISEMI, barua ya kuwasimamisha kazi itoke leo leo na hatua zinazostahiki za kiutumishi zifanyike haraka. Na wakati hatua stahiki zinaendelea hizo za kiutumishi, wasitoke mpaka hii milioni 500 hiyo imesharudi hii. Kamata, weka ndani, wasitoke mpaka hii fedha irudi. Mtashughulikia mambo ya kiutumishi, hii fedha ya serikali iwe imerudi. Mimi hii hapana kabisa kufanya michezo michezo hii. Nilifika pia mkoa mmoja nikakuta wameenda kununua bati za ajabu ajabu hivi. Halafu baada ya kununua bati za ajabu ajabu hizo wameziacha huko. Halafu wakaomba fedha nyingine. Nilisema kamata, weka ndani mpaka fedha hiyo irudi, ndo hatua zingine zifuatie. Sasa haya mambo haya, kama watu hawasomi alama za nyakati, mtakutana tu na fyekeo.
Niseme mawili kabla sijaenda kwenye hatua ya kusikiliza.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.